BMG pamoja daima.
Tuna uchaguzi ulio mbele yetu, tunajua kuna kushindana, lakini katika kushindana kuna mmoja ataibuka kapata kura nyingi na mwingine ana kura chache. Lakini kwanza kwa wingi tu niwapongeze, maana unaenda kuchukua fomu unakuta wewe ni wa 52, lakini ukati tamaa unachukua fomu. Unaenda kuchukua fomu unakuta wewe ni mtu wa 70, lakini ukati tamaa unachukua fomu. Huo ni ujasiri mkubwa, lakini inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli umeaminika. Ndio maana leo tunaona wagombea wengi wamejitokeza kwenye Chama cha Mapinduzi na hawakwenda kwenye vyama vingine. CCM oye! Na kwa jinsi ambavyo namjua Mheshimiwa Rais, leo lazima niwaambie kitu kimoja. Kwa jinsi ambavyo namjua Mheshimiwa Rais, yoyote atakayeonekana ametoa rushwa kwenye ushindi wake, si ajabu msimkute ameshinda. Uchaguzi mdogo Ruvuma, Korogwe, mliona unashinda, lakini anachukuliwa namba 4. Habari ndio hiyo. Kwa hivyo kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni kama ngamia kupenyeza kwenye tundu la sindano, ndiyo tajiri kuuona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa namba 1 na usiuone ushindi kuliko ambaye atapata namba 0. Mimi naomba mkoa wa Mwanza uko safi, hatujasikia mtu yeyote katoa rushwa, na ndio maana TAKUKURU haijamshika hata mtu mmoja. Wakina mama wa Mwanza ni waadilifu na mko vizuri, hongereni sana. Tunachowaomba ni ushirikiano, tusiwe na makundi, tuwe kitu kimoja, tulete ushindi mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, sisi kama mkoa wa Mwanza tunawaomba mtuchagulie kiongozi mzuri, muwe wazalendo, atakayetuongoza, atakayejenga hoja bungeni, nje ya bunge, lakini anayejua matatizo ya kina mama wanahitaji mikopo, mnayemjua ambaye anakuwepo hapa hapa, anajua maeneo ya hapa hapa, anajua matatizo ya wanamwanza. Sio wakati mnamtafuta hamtampata. Tutafute mtu atakayetuwakilisha.